Afueni baada ya kupata ufadhili wa elimu kutoka kwa mfuko wa ustawi wa maeneo bunge. Akizungumza katika shule ya sekondari ya El Nur, mbunge wa Eldas Adan Keynan alitoa wito kwa walimu wakuu kutowatuma nyumbani wanafunzi ambao wana deni la karo, kwani wazazi wao wengi hawana namna ya kupata fedha za kulipa karo, kwani mifugo wao wameangamia kutokana na kiangazi. Kaunti ya Wajir ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika pakubwa na ukame, huku wanafunzi wengi wakisalia nyumbani kutokana na ukosefu wa karo. Na mtarudia taarifa hiyo baadaye tuweze kuangalia ni kipi ambacho Adan Keynan aliweza kusema kule katika shule ya El Nur. Na serikali inalenga kuimarisha elimu kumradhi katika vyuo vya kiufundi ili kutoa masomo ya ujuzi kwa wanaojiunga na vyuo hivyo. Akizungumza mjini Nyeri, katibu katika Wizara ya Elimu Esther Muoria amesema kuwa serikali itashirikiana na serikali ya Canada ili kuweka viwango sawa vya elimu inayotolewa na vyuo vya mataifa hayo mawili.
Canada recognizes the importance of technical vocational training, TVET, in developing practical skill sets, producing critical thinkers and innovators that are required to diversify the economy. And gender equality is a core action area and central in our work. And our development approach recognizes the centrality of gender in TVET. And then again, I was very pleased to hear recognition of that and to see such good equal gender representation here today.
This plant must have an impact on the people of Nyeri. And we must, before we have dealt with other people, we must start at home, because charity begins. And therefore, I want to make a commitment that whatever it takes, we shall do it to ensure that this plant thrives.
So I was telling the High Commissioner that we want to partner with the institutions in Canada and be able to certify our trainees, double certify them with a student from Nyeri National Polytechnic and an institution that is also doing dairy in Canada. That's what we were. And he was looking sunbeaten in Mombasa, so he wasn't listening to me. But now he is listening.